Kitu nataka kusema kama nimependa Tanzania kwa sababu kutokana na timu yangu nimecheza Kongo mara ya kwanza nimetoka ndo nimekuja Tanzania. Alafu washabiki waongozi ya timu nimecheza wamepokea mimi vizuri. Ndio maana kila siku naenda kucheza nje narudi tu hapa kama nyumbani tu.
Yeah, kama nyumbani kwa ajili ya likizo.
Kama nyumbani. Kwa ajili ya mpira tu, mpira na washabiki basi kwa sababu kazi yangu ndio mpira.
Yeah.
Ndio.
Tumeona pia namna ambavyo unawasupport wenzio kila sehemu ambao wanakuwepo, lakini na wewe upo. Unafikiri hii ni kwa sababu gani labda au urafiki ambao umetengeneza huu?
Kwa sababu mimi mtu wa mpira, kwa sababu nacheza mpira nakuja kuangalia wachezaji wengine kama wanacheza kwa mpira kama hivyo, ndio vizuri kwa waongozi ya timu kubwa kama wanakuja kuangalia wachezaji hivyo ndio vizuri, kutokana kuchukua wachezaji moja moja ya vizuri wataweza hata kucheza ligi kuu ya Tanzania. Ndio maana nakuja tu kuangalia, na mimi mwenyewe nasa cheza timu nyingi sana nje, nataweza kuchukua mchezaji moja mbili tatu napeleka hata nje kutokana na kuona anacheza vizuri, ndo hivyo tu.
Muda mrefu hatujakuona. Kwa sasa upo kwenye timu gani?
Sasa hivi nimetoka kucheza Syria.
Syria.
Ya Syria timu moja.
Na ndio upo pale.
Niko kule. Karibu na Dubai kama watu wajua Syria, nimetoka kucheza kule. Nimetoka kucheza mimi na Fiston Abdulrazak, tulikuwa timu moja. Ndio.
Mukoko Tonombe ni rafiki yako, lakini mtu ambaye mmecheza naye pia timu moja, kama sijakosea. Sasa hivi ameenda anacheza ligi ya Libya. Unaweza ukamwambia nini kwenye hilo?
Mchezaji gani? Kwa sababu Mayele.
Mayele.
Unajua kila mtu yuko na mpango yake kama unasema hapa. Yeye mwenyewe ameona tu bora aende kucheza kule kutokana na miaka yake ya mpira. Ameona tu bora aende kucheza kule, alafu vitu vingine yeye mwenyewe ndio anajua. Alafu mimi nimefurahi sana kuona yeye ameenda kucheza kule kwa sababu na ligi ya Libya iko vizuri sana, iko vizuri kwa sababu anachukua wachezaji ya vizuri. Sasa hivi inaanza kurudi taratibu taratibu kwa sababu kwa nchi ilikuwa na vita. Ndio.
Bwana Mukoko Tonombe, kiungo maestro kabisa, wakati wa kazi zako ukizifanya ukiwa Yanga umeacha jina kubwa sana. Ukitazama dirisha kubwa la usajili sasa liko wazi. Hakuna timu ambayo imehitaji huduma yako ya Tanzania kwa sasa, especially timu hizi kubwa.
Kwa sasa hivi mimi nimerudi jana, tulikuwa bado tujamaliza mpira, nimerudi hapa jana. Alafu mpaka sasa hivi sijaongea na timu yoyote, alafu nafanya tu mazoezi tu.
Unafanya mazoezi na timu gani kwa sasa?
Sasa hivi naenda kule wapi? Gymkhana pale tumekutana na Aziz Ki, ndio kule nini naenda mazoezi tu. Kwa sababu
Aziz Ki anasemwa kwa karibu yuko karibu kurejea Yanga. Stephane Aziz Ki anakaribia kurudi Yanga, inasemwa hivyo. Kwa sasa unafanya naye mazoezi na ukimtazama na mazingira ya mpira wa Tanzania alivyo, kama anarudi Yanga kweli, Aziz Ki unamuona wapi?
Yeye mwenyewe anajua kama anarudi Yanga ndo vizuri sana, kwa sababu kila mtu anataka sehemu yeye mwenyewe anapenda kucheza atacheza, kwa sababu Yanga timu kubwa, anataka kuonesha performance yake kutokana na vita amekutana yeye mwenyewe anajua nje, ndio maana anataka kurudi tena acheze, apambania tena, alafu atarudi tena nje tu.
Nataka nikuulize maswali ambayo wewe umeishi ukiwa Tanzania. Kwako ni golikipa gani umemuona tangia unacheza ukasema huyu ni golikipa ambaye wao bora sana?
Golikipa nimeona Djigui Diarra. Djigui Diarra ndio kipa mzuri sana na Manula ndio kipa mzuri sana. Wakipa mimi nimeona ndo hivyo tu.
Aishi Manula na Djigui Diarra. Vipi kama itakuja ofa timu kubwa zikikuhitaji hizi za Dar es Salaam, Simba na Yanga?
Kama mimi
Simba na Yanga akimhitaji Mukoko Tonombe sasa hivi ni rahisi kwa kiongozi kumpata?
natacheza kwa sababu ndo maisha yangu ndo mpira. So ya bien bien.
Malamu eh?
Niko kitu.
Bien makasi eh?
Naza bien makasi.
Ok, ça va. Nasepeli kokutana yo lisusu.
Yanga eleki.
Ok, merci.
Okay.
Eh.
Bana, sisi tunataka tukuache na wewe ukapumzike, lakini nini ambacho unaweza kuzungumza kwa mashabiki wa Mukoko Tonombe na Yanga?
Mimi kitu nataka kusema kwa washabiki, nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa mbali, nilikuwa naangalia mpira Tanzania. Alafu sio kama washabiki ya Yanga, washabiki wote ya Tanzania, na nimeona kama sasa hivi wanaanza kujua mambo ya mpira, kwa sababu kipindi kile ilikuwa mchezaji anacheza basi dia anapitilia matatizo gani, banatukana. Ndio sasa hivi naona tu mambo naenda sana, inaenda vizuri. Kama mchezaji yuko na matatizo banaita, banaongea na yeye, banajua anapitilia nini, kitu gani nimefanya kama acheze hivyo.
Ndio kitu nimefurahi kwa washabiki wote ya Tanzania, ndio hivyo. Alafu wamepandisha mpira ya Tanzania sana sana.
Bwana, kuna Messi, kuna Ronaldo, kwako nani ni bora na kwa nini?
Mimi Madrid, mimi mshabiki ya Ronaldo. Hata umesema hivi mimi mshabiki ya Ronaldo.
Shukrani. Kwa hiyo wewe unampenda tu.
Yaani ya Cristiano Ronaldo.
Ameshindwa kufunga Kongo Ronaldo.
Ronaldo nilikuwa napenda toka nilikuwa mdogo tu. Alafu nilikuwa nacheza namba 7. Mambo mpira ndio nimefanya mpaka nimerudi namba 6, ndio.
Bwana, hapa Hispania, hapa Argentina finali ya kombe la dunia unampa nani kwa nini?
Mimi niko pande ya so Argentina, mimi sipendi Messi. Nataka
Kwa upande ya Mali.
Niko pande ya kule kule. Mimi nasafika final. Hata Argentina anacheza na Yanga.
Wote kwa Yanga.
Mimi tu Yanga mpaka natafika final. Kama Argentina anaondoka na sisi nimeondoka.
Shukrani sana.
Asante, asante.